Yaani tunakubali kwamba ni anga moja tu inatoa mziki mtamu kama huu 102.7 jijini Nairobi, Radio Maisha, ukiwa umeconnect na mimi Mwende.
Yep. Nami Clemo pamoja na DJ Gisport Chat kama kawaida wanaita ni Money Day hapa hivi.
Oh, sorry.
Yeah.
Oh, ndio hivyo siku hizi eh?
Ni Money Day.
Money Day.
Yeah.
All right. Weekend vipi? Weekend ilikuwaje?
Fresh fresh kama kawaida.
Tangu tuachane TRM.
Ehe.
Timu ya TRM ilikuwaje?
Ehe. Tushukuru.
Ilikuwa mzuka sana.
Ilikuwa mzuka, sikwambia mtu.
Mimi sijawahi kuwa na weekend hectic hivi tangu nizaliwe.
Kwa nini?
For real, like since I was born.
Ilikuwaje yani, ilikuwaje? Mtu ambie mfano wako.
Hata hivi kuongea siwezi ongea kwa sauti sana. Maanake
Ulipiga nduru sana ama inakuwaje?
Pia kidogo koo.
yes, I have so many activities. TRM jana ilikuwa ni kushout.
Ehe.
Unaona mpaka nashikilia. Naomba maji moto jamani.
Nisi.
Kisha nikatoka hapo nikaenda Ruai Girls, shout out to you. Nikaenda Kisii.
Ehe.
Watu wa Kisii kwa kile wane. Huko ilikuwa ndo mzuka sasa ile mbaya sana. I had a good time na akina Trust na akina Sandra na akina Maduna. Na unasikia wamekaa squad sasa unasikiza.
Wanasikiza show sasa salute sana kwao.
Akina Carlos, yani big shout out to everyone na pia mafans wetu akina Thomas Mishira. Thomas, unajua Thomas Mishira leo ana tweet sana.
Ehe.
Nilikutana nayo jamaa.
Ilikuwa siku ya Friday ile pale TRM, si ndio?
Kuna Thomas Mishira ni Kisii.
Huyo na Kisii. Oh, au kuna wale ambao walitokezea wanaitwa nani, kina Sospita pia waliweza kuja TRM.
Oh yes.
Salute sana kwao. Kina nani mwingine anajiita Da Ntomo mwenyewe alikuwa pale na wana kibao tu.
Matoshu Kuku.
Josephine wa South C pia alitokelezea pale.
Mtoto kike Gertrude pia alikuwa pale.
Of course.
Yeah.
Gertrude.
Gertrude ile.
Get with yule
Oh. Shangae kwani mlikuwa mnamuona Chemba, mimi simuonaje? Alafu kisha pia ningependa kupatia shout out special kwa jamaa alikuwa Will Gates.
Ehe.
Fika hapo Kisii mtu wa kwanza anasema mwenye hata kabla hujashuka ndani ya gari lazima pigwe selfie.
Ehe.
Pigwe selfie. Jamaa anajiita Undanya and everybody else ambaye sijakutaja kwa jina. It was fun. Na tunangoa nanga kwa ndani ya show. Uko wapi? Facebook una hala, Twitter, alafu kisha pia 22277 unatueleza inakuwa vipi.
Ina kama kawaida pia una hala tu timu kupitia 0717102102 ama 0731 102102. Tuambie inakuwaje, mtu unasemaje, alafu Valentine yako ilikuwaje kuwaje?
Oh, sorry, kulikuwa na Valentine.
Yeah, ilikuwepo.
Aya, oh.
Ilinipita hiyo miaka.
Ilikuwepo kwa husika lakini.
Siku realize, unajua kufanya kazi urealize hivi vitu.
Aha, ndio hivyo.
Ilikuwaje yako?
Mimi kama kawaida tu, mimi pia nilikuwa shughuli.
Ulipelekwa wapi? Ulikuwa umepelekwa shule ama ulikuwa wewe umepeleka mtu shughuli Clemo? DJ Gitsa, yako ilikuwaje?
Yeah. Yangu ilikuwa mzuka sana pale Ricos, pale mtaa Umoja pale hivyo.
Mbona tuna watu ambao wana ma feelings.
Nilipelekwa kule mimi na baby mama Agi Perimo.
Huyo ni bibi wako ama ni bibi ulimpata saa hiyo hiyo? Tunataka wale watu ambao mlienjoy na mpenzi wako. Clearly in this room there's less love. Ongera sisi kwenye Facebook. Ulipelekwa out. Nikirudi sasa nikipita pale tao hivi, niliona watu. Kumbe siku ilikuwa imeshika. Watu walikuwa wamedunga red wengi.
Ehe. Foto jana ndo kuna wale ambao waliachana na kuna wale ambao ndo walipatana pia.
Mbona Clemo ufikirie kuachana jamani? Mbona ufikirie kuachana?
Sasa pia ni sehemu pia.
Sehemu ya maisha.
Yeah.
Inakuzwa. Sasa tukiwa tunasonga mbele katika showbiz kulikuwa na mengi sana yanatokea.
Aha.
Sauti Sol walikuwa na launch album yao.
Yep.
Ilikwenda vipi tutakueleza ndani ya hii show.
Diamond alikuwa pande za Kisumu na pia pande za Lodwar.
Yaani ilikuwa ni kama vile rais amefika kule.
Ani hustaki jua.
Tutakueleza ndani ya hii show. Alafu Alikiba anazungumzia vipi kuhusiana na haters? Wewe kama ni hater wa Alikiba, we will tell you what he thinks about you. Lakini katika hii show mida ya saa 8, huyu jamaa alikuletea Salima. Kwa hivi sasa na role na yake mpya inaitwa Kwa Hela.
Kwa hela
Anatokea Tanzania, nazungumzia Linex Mjenda.
the VOA.
Atakuwa ndani ya building, hakuna kucheza mbali. Hata nilifikiri napendwa nikapewa white rose, naishi kujijutia Valentino. Anasema Cheror.
Shida iko wapi?
Cheror alipewa, kwani nyeupe ni kuachwa?
Najua Rose iko na maana.
Blue mimi najua gani ya? Blue roses ni ya sadness. Sadness. So ukipewa hiyo most likely ni
Majonzi.
tuonane baadaye.
Aha.
Later later.
Mida mida.
White inamaanisha nini? Let us know.
Oi.
Samahani.
Very much hello.
Mambo vipi?
Tuko poa, inakuwaje?
Aisee, inakuwa mshega video yule pari Kindwaka, niko maeneo ya Kibwari Land Hills.
Aha.
What's up? Mambo iko safi, iko mshega. Tuko together.
Mia man.
Tuko mbele pamoja bro wangu.
Hello.
Oi!
Oye.
Sharif, mambo vipi?
Tuko fresh mwanangu, aje?
Wanasema mambo ni good good. Happy Valentine.
Tena mpaka leo ipo.
Dali ule utamu ya ule wa jana. Sasa kile Mwende.
Sema, sema, sema.
102.7 inaitwa Westland, naye mwenyewe Westland hapa inasikiza. Unatisha.
Hapo sitaweza jamani, sauti imekataa muda. CS Mac.
Hello. Radio Maisha, hello.
CS Mac yawa.
Hello.
Maisha.
Hello.
O ardhi maisha.
Semaje?
Poa sana Damita Salikoni Mwende mambo.
Fiti, niambie.
Poa sana Mwende, nilikuona mcheshi kweli, unaojiwa mpaka utaka kumuoji mwenye wa kuoji.
Mambo ya TRM, mambo ya TRM hayo.
Haya, tupo pamoja.
Tuko mbele pamoja kabisa. Hey.
Hello.
Hello.
Yo.
Oya, ni kile mambo.
Unasemaje?
Unaongea na Abraham nikiwa hapa Emba.
Aha.
Habari ya Mwende?
Fiti kabisa Brahma. Embaku unasemaje this afternoon?
Emba iko poa, show iko juu, tuko pamoja.
Hapo sasa tuchukue ya mwisho hiyo.
Hello.
Jamani.
Radio Maisha, hello. Yo.
Mambo vipi?
Mambo barida.
Bila shaka unazungumza na Bon Harvard mwenyewe kutoka pande za Eldoret.
Aha.
Nakwambia show iko juu sana, inatesa wazee huku mbaya sana.
Safi.
Tuko mbele pamoja. Fanya hivi, enda kwenye Facebook, Instagram, I mean kila platform, ongea na sisi.
Piga story nasi.
Tutapata tu ujumbe wako, lakini kwa sasa hivi nataka tusikie ngoma ya msanii ambaye ilichipukia.
Unasikiza hapo kwa mara kwanza kabisa ama haipo?
Unampatia shauri, ngoma ipo Jamaa kidogo anatoa historia eh?
Aha.
Anaitwa Dogo Almasi.
Anasema kati tamaa, sikati tamaa ndio jina la ngoma.
Vipi, ipo ama haipo?
Sio mbaya. Sio mbaya. Asikate tamaa.
DJ, ipo ama haipo?
Amejaribu.
Amejaribu.
50%.
Sauti, ana sauti kwanza kuimba. Labda production pia kidogo nahisi kuna venye imemlet down, lakini sio mbaya kama ni ya kwanza. Yeah.
Mimi kila siku nitazungumzia kuhusu content. Okay, anatoa ushuhuda. Nataka kuelewa anatoa ushuhuda au anaimba kuhusu nini?
Mwaga radhi.
Because clearly he can sing, anaweza kuimba, ila tu pale kwa content, especially kama wewe ni msanii ambaye unataka yani kuhit, umeamuka sema mwasanta kufanya ngoma, angalia sana content. Kwa ajili hiyo nitampatia 45. Wanampatia ngapi? Sema nasi on 22277. Anasema Peter Oscar ipo, green lights aendelee. Anasema hivyo, haipo hiyo ngoma jamani. Zulu Starboy anasema hivyo, atie bidii atafaulu tu. Jamaa mmoja akamwambia Peter Mkangai kutoka maeneo ya Nasianda anasema ipo na mfeel nitalia. Unaona sasa ameanza kuleta huzuni. Kuna jamaa anasema atalia kwa kumsikiza tu.
Aha.
Clemo, mambo vipi?
Yo. Mambo barida.
Bwana Harvard hapa nimerudi tena.
Ipo ama haipo?
Ngoma ipo sana, jamaa tu atie bidii.
Safi.
Radio Maisha leo ngoma ipo ama haipo?
Mimi mwenyewe sianza hapa mkipenda Sivu Marihe.
Aha.
Kuna mwanadada anaitwa Lydia kwa Mombasa anasema ngoma ipo sana, hata mimi naona ipo sana.
Aha.
Safi. Hello.
Yeah.
Hello.
Oh, hello.
Aje.
Vipi? Mambo poa, bila shaka unaongea na huyu ni Pari Mbwaka ya Kibwari Nandi.
Ipo ama haipo?
Hiyo ngoma iko sawa, kama ni mwanzo mwanzo iko sawa, ni Pari Mbwaka.
Okay.
Tuko mbele pamoja.
Very much hello.
Pindi pindi pindi.
Vindi vindi vindi, ipo ama haipo hiyo ngoma?
Kifarentino tu ipo tu.
Ai, ili ya mapenzi kweli? Yes, kati tamaa. Haya, twende.
Hello.
Hello.
Aje.
Uko Amerika hapa hivi Ngai.
Aha.
Ipo ama haipo bro?
Ngoma ipo juu.
Aya, watu wengi pia wanamwambia akitie bidii kama Damboy kwenye Twitter anamwambia ipo. Anaweza, anasema Dr. Collins Mwanga, Felicity anasemaje? Anamwongelesha DJ ipo, anasema Kolanya Teso. Kwa zile ngoma nyingi aliandika hii iko poa. Oh, Sospeter kwani unamjua? Ipo production pia ipo juu. Evelyn anasema production sio ndio umesema unasikia kama kuna dosari.
Kidogo.
Upande gani hapo nini ya kufanyika sawa?
Mimi nahisi ibiti uja jamaa ana sauti nzuri, lakini biti yenyewe haina mzuka.
True. Iko too flat.
Ipo tu, imbie juu.
Alright, so kijana anaitwa Dogo Almasi. Dogo Almasi, opportunity ipo. Mpya kutoka kwa King wao mwenyewe.
Brand new giant.
Yes, kutoka kwa AKA akiwa na Diamond Platnumz. Oh, it's different when you hear it on radio. Ukiangalia video I think unakuwa confused.
Nilikuwa namwambia Clemo hii ngoma inakaaje? Mbona sielewi, mbona si nzuri?
Kitu gani ambacho ukielewa, video ama audio yenyewe?
Audio, I like the audio.
Aha.
I like the audio. Okay, ukisikia labda pale nilikuwa naangalia huku nikiwa akili yangu iko kwenye video.
Video.
But hapa naisikia iko poa.
Aha.
Aka ameimba eh? Ameimba kabisa.
Aki ameimba.
Unajua sisi tumjua rapper.
Ya.
Tumjua rapper mbaya sana.
Pale ameimba, kwenye ngoma ameimba. Lakini
Umesi vipi wewe kama mtu wa ma hip hop, hip hop, rap rap ni nini?
nzuri, nzuri, kazi nzuri, lakini mi video kidogo ikawa imetofautiana na audio yenyewe.
Lakini
Video ni nzuri kwa kuona, kwa sababu ukiona vitu ambavyo vinaendelea pale ni tofauti na kile kinaimbwa, unajua.
maanake wanazungumzia, I mean video iko na storyline ya wizi wa bank.
Ya.
Wizi wa bank pale ndani, and then zinakaa kama zile za 50 Cent za kitambo kitambo.
Hivyo za kina Young Jeezy ukiona unafananisha na yeye.
Alafu Diamond ambaye kizungu, alafu kuna mstari anasemaje? Mimi ndo nasikia vibaya ama kizungu amekime break pale.
Amesemaje?
When I'm looking into your eyes.
Ni Diamond huyo.
I am look.
Hebu nikufinyie kidogo.
No, nigongee hapo tafadhali.
Hebu tusikie.
Mimi nimesikia kitambo sana.
Mm.
Rudisha tena. Hata no, rudi hapo DJ, gonga tena.
When I look into your
Hapo mwalimu wako wa kizungu mwambie alikosea. So when I look into your eyes.
Jamani, sawa tu.
Ni saa 8 kamili hii ni Radio Maisha. Of course uko na mimi Mwende.
Nami Clemo pamoja na DJ Gith Podi Chata.
Yes, na kutoka kule maeneo ya Tanzania. Linux is already in the building.
Yep.
Tunapiga jamaa alikuletea Salima. Sasa hivi ni kwa hela ndo ngoma alionayo.
Kwa hela ndo ngoma ambayo anavuma nayo saa hizi.
Amekuja Kenya na we are the first people to interview him, so better stay tuned. And in the building people, all the way kutoka maeneo ya Dar es Salaam.
In the house. The VOA.
Yes, vijana wameshaingia kabisa ndani ya mjengo. Tunamzungumzia Linux mwenyewe.
Jada, the VOA.
Mambo vipi? Unasema kiti baadaye sana. Kiti utumiaji kwetu Kenya sisi tukija tunakwambia karibu keti.
Hapana. Na yani